Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na somo ambalo nataka tulimalizie leo kwa sababu lina umuhimu sana hata 2024. Roho Mtakatifu, dira ya hatima yangu. Sema Roho Mtakatifu, dira ya hatima yangu.
Roho Mtakatifu, dira ya hatima yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua huu ni mwezi maarufu sana wa malalamiko kwa watu. Unaelewa? Yaani kama kuiabudu tu Januari huwa inapata sifa karibia kwa kila mtu asiyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtu mmoja aliniambia juzi hii Januari ni kama miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaionaje Januari?
Haleluya. Tukufu.
Sema Januari yangu ni nzuri, yenye kupendeza, nimestarehe katika mambo yote.
Januari yangu ni nzuri, yenye kupendeza, nimestarehe katika mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa huko duniani saa hizi wanasumbuka na kila mtu analia cha kwake, wengine analia ada. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wengine wanalia kodi, wengine wanalia shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini nina jawabu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Lipo jawabu la Mungu. Unajua Mungu hakutuleta tuteseke, wala haukuwa mpango wake mtu ateseke, kwa sababu yeye sio Mungu wa mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alimwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Fikiria. Unajua watu hawaelewagi kwamba kuna raha kwa Mungu. Wanaona kama raha ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Haleluya.
Angalia jirani yako, kwa Yesu kuna raha.
Kwa Yesu kuna raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi nyote mfanyeje?
Msumbukao,
Msumbukao. Anasema na wenye kulemewa na mizigo.
kulemewa,
Sio tu dhambi, alisema na nini? Na mizigo, sababu dhambi ni mojawapo ya mzigo.
mizigo.
Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Wale wanaosumbuka na ada, Yesu anawaita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanaosumbuka na kodi, unashindwa kulala usiku, Yesu anaita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema njooni kwangu ninyi nyote mfanyeje?
Msumbukao
Msumbukao na wenye kulemewa na nini?
na mizigo.
Na mizigo. Maana yake nafsi ya mtu imelemewa, moyo wa mtu umelemewa na mzigo fulani, na jambo fulani liko ndani yake, hana raha. Na unajua mzigo ndio unaondoa raha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hauna raha ya maisha kwa sababu labda kuna sehemu umejitwika mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hauna raha ya kile unachokifanya kwa sababu kuna msumbufu fulani liko kwako. Kwa wote wanaosumbuliwa, wote wanaolemewa na mizigo, anasema njoni kwangu nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kama Mkristo hautakiwi kusumbuka. Sema sitakiwi kusumbuka.
Sitakiwi kusumbuka.
Rudia tena vizuri, sema mimi sitakiwi kusumbuka.
Mimi sitakiwi kusumbuka.
Labda kama sijampata Yesu original, lakini kama nina Yesu original sitakiwi kufanyeje?
Kusumbuka.
Kusumbuka. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbuka. Sasa niko ndani ya Yesu alafu bado ninasumbuka. Nini maana yake? Kuna kitu sijakijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kweli fulani haijawa halisi katika maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo natakiwa nifahamu hiyo kweli, nifahamu uhalisia wa hilo jambo ili niweze kuishi. Anasema jitieni nira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio tu kwamba kumfuata yeye ndio mwisho wa habari.
Haleluya.
Anasema jitieni nira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkajifunze kutoka nani?
Haleluya. Kwangu.
Kwangu. Kwa Yesu hataki tujifunze kutoka sehemu nyingine yoyote. Anataka tujifunze kutoka kwa nani? Kwake. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu. Anasema kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwalimu wangu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Haleluya. Mwalimu wangu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unajua maana yake ya mnyenyekevu wa moyo, nataka nikumegee tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushaikuta mwalimu anayekufundisha na kuonyesha somo gumu sana. Sasa haya mambo haya sio marahisi. Bwana Yesu asifiwe. Anakufundisha hesabu lakini anakuvunja moyo, anakuambia yani unabidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakati tunajifunza somo moja Tuambia hii topic inaitwa calculus. Hakikisha unakaa vizuri wakati tunajifunza, kwa sababu unaweza ukaanguka katikati ya somo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi somo lilivyo gumu. Nakwambia yani akili yako kama haijatulia ina mawenge mawenge, nenda tu nje, huwezi ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu tuliye naye sema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Haleluya. Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Maana yake anapokufundisha anakufundisha kwamba na wewe unaweza kuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi akufundisha atakwambia wewe huwezi, haya mambo ni ya kwetu sisi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi watu maalum.
Haleluya.
Lakini Yesu Kristo ni mpole, sema ni mpole.
Ni mpole.
Anataka niwe kama yeye.
Anataka niwe kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana akaja akaishi duniani maisha ninayoyaishi mimi ili anifundishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alijaribiwa kama sisi, alipitia ugumu kama sisi, lakini katika yote alishinda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na ametuachia kielelezo.
Haleluya.
Sema ameniachia kielelezo, ameniachia mfano bora ili mimi nijifunze vile alivyoishi katika maisha haya, nami niwe mshindi.
Ameniachia kielelezo. Ameniachia mfano bora ili mimi nijifunze vile alivyoishi katika maisha haya, nami niwe mshindi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema jitieni nira yangu, jifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha. Oh, rana masuka takabai. Yesu naye anaongelea kwa habari ya raha. Hey, mwangalie jirani yako, mwambie unajua kuna raha.
Unajua kuna raha.
Branduzu raha satari. Hey, yataka. Anasema nanyi mtapata nini?
Raha.
Raha, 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 furaha isiyoneneka ndani yetu. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ninaona raha.
Ninaona raha.
Oh, 2024 ninaona raha.
2024 ninaona raha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mjifunze kutoka kwangu.
Haleluya.
Na mojawapo ya vitu ambavyo Yesu Kristo, oh, asante Roho Mtakatifu. Mojawapo ya vitu ambavyo Yesu Kristo vilikuwa ni vya muhimu sana katika maisha yake ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu kilichobadilisha maisha yake.
Haleluya.
Unajua kabla ya Roho Mtakatifu Yesu Kristo hatukusikia habari zake. Tulisikia tu kwa uchache pale alipozaliwa. Tulisikia tu kwa uchache pale ambapo anaenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo neno la Mungu linakuwa kimya.
Haleluya.
Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu, Yesu Kristo bado alikuwa hajampokea Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema siku ile alipowekewa mikono na Yohana Mbatizaji na kubatizwa, alipotoka katika maji akawa mtu mwingine. Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama ua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na toka siku hiyo, baada ya hapo hakurudi nyumbani.
Bwana.
Biblia inasema akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kuomba kwa siku ngapi?
40.
40. Maana maisha akabadilika kabisa, akasahau habari za ugali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akasahau habari za useremala, akasahau habari zingine zote. Sasa huyu Yesu ambaye baada ya kumpata Roho Mtakatifu alikuwa na dira nyingine. Hebu sema dira nyingine.
Dira nyingine.
Unajua dira maana yake nini? Ramani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ramani nyingine ya maisha yake. Kwa akasahau habari ya mambo mengineyo ambayo yanawasumbua wanadamu. Akasahau habari ya mambo mengineyo ambayo wanadamu wanayahangaikia. Akawa na ramani nyingine na akaanza kuishi kwa ramani ile.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa, hebu punga mkono. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikufundishe siri ya kuelewa ni kutabasamu.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie usikunje sana sura.
Usikunje sana sura.
Kwanza unatisha ukikunja sura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu lazima tujifunze kwake. Na mojawapo ya kitu cha muhimu nimekwambia ambacho tunajifunza kwa Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Haitoshi wala haitatosha kuelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Haiwezi kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haiwezi kutosha.
Anasema tujifunze kutoka kwake kuhusu Roho Mtakatifu. Na yeye anasema chochote kile ninachomwona Bwana Baba yangu anakifanya ndicho na mimi ninachokifanya. Chochote kile ninachosikia Baba anasema ndicho na mimi ninachokitenda, ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ana dira ya maisha yake.
Hallelujah.
Ili aweze kufikia hatima yake ni lazima aunganike na Roho Mtakatifu. Na katika kuunganika na Roho Mtakatifu ndipo anapoishi hasa kusudi la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka tulianza kuongea, nilikwambia mojawapo ya kitu cha kwanza anachokifanya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, anatupa kuona kwa imani, anatupa kuona tofauti.
Hallelujah.
Nimekwambia dunia hii ina uongo mwingi, ulaghai umejaa duniani, mambo yanavyoonekana sivyo yalivyo. Isipokuwa una Roho Mtakatifu hautaweza kupambanua, hautaweza kuelewa, hautaweza kuona uhalisia wa kweli ya mambo yalivyo katika ulimwengu. Kwa Roho Mtakatifu anatusaidia kuona yale yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sema ananisaidia kuona yale yasiyoonekana.
Hallelujah. Ananisaidia kuona yale yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unakumbuka tuliangalia mfano wa Ibrahim. Mungu anaenda kwa Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mimi ndio ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hili neno ni kubwa sana. Anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ngao manake ni ulinzi, thawabu manake ni zawadi. Chochote kile utachokipata kitalingana na mimi. Manake ukinipata mimi umepata vyote. Lakini Ibrahim hakuelewa, akamuuliza Mungu, utanipa nini mimi Mungu? Nami naenda sina nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu akaanza kumwonyesha Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akamsaidia Ibrahim aone vile ambavyo Mungu anataka aone, aone yeye anavyoona. Kwa anampa Ibrahim kuona kwa tofauti. Na toka siku hiyo Biblia inasema Ibrahim akamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa nini? Haki. Toka siku ile hakuuliza tena habari ya mtoto, wala hakuwa na mashaka tena kwamba atapata mtoto au hatapata mtoto, kwa sababu Mungu alimpa kuona kwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndicho anachokifanya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa kadri ambapo tunalisikia neno lake, linatupa kuona kuwezekana katika maeneo ambayo tunaona hapa hatuwezi kufanya chochote, lakini tukilisikia neno lake tunaona tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Pale ambapo kuna ugonjwa tunaona uzima.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo tunaona mkwamo tunaona kuendelea mbele.
Hallelujah.
Pale penye ugumu tunaona kushinda, kwa sababu anatupa kuona tofauti. Sema ananipa kuona tofauti.
Ananipa kuona tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema ananipa kuona tofauti, na macho ya moyo wangu yametiwa nuru.
Ananipa kuona tofauti. Na macho ya moyo wangu yametiwa nuru.
Hebu sema tena hivi, macho ya moyo wangu yametiwa nuru, nami naliona neno lake, ninaona ahadi zake, ninaona kweli yake.
Macho ya moyo wangu yametiwa nuru. Nami naliona neno lake. Ninaliona ahadi zake. Ninaona kweli yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Unajua Daudi aliomba, unifumbue macho yangu nione maajabu katika sheria yako. Leo kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 18 anasema unifumbue macho yangu. Zaburi 119 mstari ule wa 18. Zaburi 119 mstari ule wa 18. Zaburi 119 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema unifumbue macho yangu.
Macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Soma tena kwa sauti, anasema unifumbue.
Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Anasema unifumbue macho, haya macho yangu, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika Sheria yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, neno la Mungu Paulo anaombea kanisa, anasema macho ya mioyo yenu yafanyeje?
Hallelujah. Yatiwe nuru.
Yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi ulivyo mwito wake, tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa macho yako yanaona tofauti, Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia. Jambo la pili ambalo tulisema ni kwamba anatupa kufanyaje? Kunena tofauti. Hebu sema kunena tofauti.
Kunena tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu unaviona.
Hallelujah.
Sasa kuna namna tofauti unaona. Lakini ukiendelea kuongea kwa ile namna ya zamani, vile vitu havitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anatupa kunena tofauti.
Hallelujah.
Anasema nayo twayasema si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima ya kibinadamu. Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo sababu ya yeye kutupa kunena kwa lugha, kwa sababu tunayasema mambo ambayo roho zetu inayaona katika ulimwengu wa roho, ambayo kwa akili hauwezi kuyaelezea, ambayo kwa macho haya ya kawaida huwezi kuyaelezea, lakini kwa lugha ile ya rohoni tunaweza kuelezea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Umenisikia mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Uko hadi hapa?
Amen.
Tuko pamoja hadi hapa.
Hallelujah.
Jambo la tatu ambalo nataka tulikalie siku ya leo, Roho Mtakatifu anatupa kulisikia neno lake. Hebu sema ananipa kulisikia neno lake.
Ananipa kulisikia neno lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ananipa kusikia neno lake. Hivi unaelewa, pasipo Roho Mtakatifu neno au andiko hili ambalo tunasoma, maandiko haya tunayosoma hayana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Pasipo uwepo wa Roho Mtakatifu haya maandiko hayawezi kukusaidia, wala huyawezi kuyaelewa, wala hayawezi kuwa hai ndani yako. Lakini kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu anayehuisha haya maneno, haya maneno yanakuwa halisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana sio wote, kuna watu wanasomea Biblia lakini sio Wakristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini?
Bwana Yesu.
Ana degree, ana ma PhD ya Biblia, lakini kwa sababu anasoma tu kama elimu, hawana uwepo wa Roho Mtakatifu, ile neno, lile andiko linakosa uhai, kwa halizalishi chochote ndani yake. Biblia inasema andiko huua. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 3, katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 3, Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari kuanzia mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 5 anasema si kwamba
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kana kwamba ni letu wenyewe. Anasema lakini utoshelevu wetu ni wa nani? Ni wa Mungu. Anasema ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa nini?
Wa agano jipya.
Wa agano jipya. Hebu sema huduma ya agano jipya ni huduma ya Roho.
Huduma ya agano jipya ni huduma ya Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sio wa andiko, kwa sababu andiko linaua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema andiko linafanyaje?
Linaua.
Linaua. Mtu mmoja akasema Biblia ni msitu mnene, ukiingia ovyo ovyo unapotelea huko huko. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema andiko linafanyaje?
Linaua.
Linaua. Lakini Roho anafanyaje? Anahuisha. Roho analipa pumzi lile neno, linakuwa hai, linaishi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunalipokea, linakuwa uhalisi, Ni kana kama vile tunaweza kulishika. Sasa tunaweza tukaliishi. Tukisikia neno la Mungu kuna utulivu unakuja ndani yetu, kuna nguvu inakuja ndani yetu, kuna amani inakuwepo ndani yetu, kwa sababu sasa lile neno sio tu ni andiko, bali limeuishwa na nini? Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Limeuishwa na nini? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo linakuwa ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo anasema neno la Mungu li hai, lina nguvu, likali.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neno la Mungu linachoma. Sasa zile characteristics, zile tabia za neno la Mungu zinakuja kwa uwepo wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Roho Mtakatifu anatusaidia kulisikia neno la Mungu. Na neno ndiyo kitu cha muhimu sana. Ni malighafi ya Mungu. Ukisema malighafi wengine hawaelewi. Neno la Mungu ni raw material. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tukitaka kutengeneza nguo lazima tuwe na malighafi ya nini?
Hallelujah.
Pamba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa pamba ndiyo malighafi ya nguo. Hiyo nguo uliyovaa unayoiona imetoka katika mti, mmea unaitwa pamba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tukitaka tutengeneze kitu fulani katika ufalme wa Mungu lazima tuwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lazima tuwe na neno la Mungu. Na hilo neno ndilo linalotusaidia, ndilo linalotupa kuendelea, ndilo linalotujenga, ndilo linalotupeleka mbele, ndio ambalo linavunja vunja hali ambazo hazieleweki.
Amen. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikiliza mtu wa Mungu? Kwa Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu ananipa kulisikia neno la Mungu kwa tofauti.
Amen. Roho Mtakatifu ananipa kulisikia neno la Mungu kwa tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neno linakuwa linaishi ndani yako kiasi kwamba sasa una shauku ya neno la Mungu. Unajua Biblia inasema katika waraka wa Petro, anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa yatamanini nini?
Maziwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema yatamanini maziwa ya nini?
Ya akili
Ili kwa hayo mpate kufanya kukulia wokovu.
kukulia wokovu.
Kwa hiyo linakupa hali fulani ya shauku, shauku ya kulisoma. Haiwezi kapita siku hujataka kusoma neno la Mungu. Haiwezi kapita muda fulani hujatafakari neno la Mungu, kwa sababu yuko anaye ndani yako, anayechochea, anayekupa ladha ya neno la Mungu. Kila unapolisikia unalisikia kwa tofauti. Kila ukienda muda fulani unatamani kulisikia tena, unatamani kulisoma tena, unatamani kuliangalia tena, kwa sababu kuna kichocheo kipo ndani yako cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna mtu anasema mimi sina hamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani hata nikishika Biblia. Huyu mtu mmoja aliniambia ukweli akasema, yaani mimi nikitaka kulala nachukua Biblia. Yaani nimekosa usingizi kabisa, natafuta Biblia. Nikianza kusoma tu nitasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuwa nimetatua tatizo langu. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna uhai ndani yake wa kimungu unaochochea, unaoungana na lile neno.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, ukisoma hili neno ni kana kwamba umeingia katika uhalisia wa kile unachokisoma. Vile unavyosoma unasisimka. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyosoma shauku inakuja ndani yako.
Hallelujah.
Unaweza ukasoma ukapiga kelele kwa sababu unajiona wewe katika neno. Unaweza ukasoma ukaanza kulia kwa sababu tayari umeunganika na kile kitu na mwandishi wa kile kitu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Sema asante Roho Mtakatifu kwa neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa neno lako.
Asante Roho Mtakatifu, unanipa kulisikia neno lako kwa namna ya tofauti.
Asante Roho Mtakatifu, unanipa kulisikia neno lako kwa namna ya tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Anatupa kulisikia neno la Mungu kwa tofauti. Una hamu ya kusoma neno la Mungu au unahisi umepoteza hamu ya neno la Mungu? Unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. In fact, unajua kuna watu wanasema, unajua maisha ya Kristo ni kuomba na kusoma neno.
Hallelujah.
Ni sawa, lakini Roho Mtakatifu akiwepo. Unajua hata kuomba hakuna maana kama hakuna Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna uhalisia wa maombi pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana kila kitu tunachokifanya lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio nini?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wote. Kwa huwezi ukajiamulia tu kwamba mimi sasa nataka hiki nifanye. Amekuongoza nani? Bwana Yesu asifiwe. Amekuruhusu nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amekupa ruhusa ya kufanya hicho nani? Kwa Roho Mtakatifu ndio dira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kiongozi wetu, ndio uelekeo wangu maisha yangu.
Hallelujah.
Sema ndio uelekeo wa maisha yangu.
Ndio uelekeo wa maisha yangu.
Anachokisema ninakifanya, anachonionyesha ninakitenda.
Anachokisema ninakifanya. Anachonionyesha ninakitenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Muda unakimbia sana. Na kiongozi wa ibada umenipa muda mchache. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 16. Kolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Kolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema neno la Kristo lifanyeje?
Likae kwa wingi.
Likae kwa wingi. Hebu sema likae kwa wingi ndani yangu.
Likae kwa wingi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Linakaeje kwa wingi? Mimi ndiye wa kuliweka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye wa kulisoma neno.
Haleluya.
Mimi ndiye wa kulitafakari neno. Mimi ndiye wa kuliishi neno. Unajua Mungu anampa jukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu anampa jukumu Yoshua la kumpokea Musa kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunafahamu ya kwamba Musa baada ya kufa, Yoshua ndiye aliyefanyaje?
Amen.
Alichukua jukumu. Na Biblia inasema ya kwamba mara ya kwanza Mungu anaongea na Yoshua, cha kwanza alichomwambia, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakumbuka alimwambia nini? Uwe na moyo mkuu, uwe na ushujaa, kwa sababu wewe ndio utakaoingiza watu hao wapi? Katika nchi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akamwambia kitabu hiki cha nini?
Haleluya. Cha Torati
Cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
kinywani mwako
Anasema bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapofanyaje?
stawi sana.
Stawi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Sikiliza, fimbo ya Musa ilikuwepo, ile fimbo iliyoigawa bahari ilikuwepo, lakini ile isingetosha. Bwana Yesu asifiwe, kuwaongoza wana wa Israeli.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Zile mbao za sheria zilikuwepo, lakini zisingetosha. Lakini Mungu alimpa neno lake, neno lake, na akamwambia hili neno litafakari, kwa sababu hili ndio uhai wako, hili ndio kufanikiwa kwako, hili ndio kuendelea kwako, hili ndilo kushinda kwako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uko hapa mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Roho Mtakatifu anatupa kulisikia neno kwa namna tofauti. Na ukisoma Biblia, Yoshua alifanya makubwa sana. Alipigana vita nyingi sana akashinda. Akachukua maeneo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya lile neno alilolisikia kutoka kwa Bwana. Sema 2024 ni ya kwangu.
2024 ni ya kwangu.
Oh, sema tena vizuri, 2024 ni Ya kwangu.
2024 Ni ya kwangu.
Roho Mtakatifu ananiongoza.
Roho Mtakatifu Ananiongoza.
Roho Mtakatifu aliye dira ya maisha yangu ananiongoza kufikia hatima yangu.
Roho Mtakatifu aliye ya maisha yangu ananiongoza Kufikia hatima yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Unapolisikia neno la Mungu unajisikiaje? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Nataka tusimame. Nataka tusimame. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Najua umechoka kukaa, kwa nataka niendelee kufundisha huku tukiwa tumesimama. Amen.
Amen.
Kama unafurahia punga mkono. Ni Bwana asifiwe, amefufuka Kristo ni Bwana. Kila goti lipigwe na ulimi uki. Inawezekana hizi habari za Roho Mtakatifu unazisikia tu. Na ukiwa hapo unashangaa watu wanaomba, wanasema naomba katika Roho Mtakatifu. Inawezekana hujawahi kupata shauku ya kusoma neno la Mungu, au shauku ya neno la Mungu imekufa ndani yako, au shauku ya kuomba imekata ndani yako. Ni kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko hapa mtu wa namna hiyo, umekuwa huwezi kuomba. Kwa sababu wiki hii tuna kitu tunatakiwa tukifanye. Umekuwa huwezi kusoma neno. Unaweza ukaenda kwa rafiki yako mkaongea masaa mengi, mkaongea masaa na masaa, lakini huwezi ukashika Biblia yako ukasoma dakika 30. Unaweza ukashika simu masaa na masaa, lakini huwezi kuomba nusu saa. Unaweza ukaangalia TV muda mrefu bila kuchoka, lakini ukianza tu hata neno la Mungu ukiwa kanisani dakika 2 umeshachoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo sehemu, mifumo haijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Uko hapa, na kama upo hapa naomba unyoshe mkono. Usione aibu. Anasema mficha maradhi. Kama uko hapa nataka unyoshe mikono. Yaani kama unataka leo kwa namna mpya Roho Mtakatifu awashe kitu ndani yako. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Kwa sababu hii ni wiki ambayo tunatakiwa tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya kukaa katika uwepo wake. Hebu sema wiki ya kukaa katika uwepo wake. Wiki ya kukaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki hii unatakiwa ukae. Unajua Daudi akasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakafanya, nitakalitafuta. Sikiliza, haikuwa rahisi, ndio maana akasema nitafanyaje? Nitalitafuta. Sio kwamba litatokea tu kwamba nimejikuta niko nyumbani wa Bwana. Hapana, Suleimani hakuweza hicho kitu. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakafanya, nitakalolitafuta. Mungu akubariki. Mungu akakufanikisha katika mambo fulani. Usijisahau katika mambo haya. Kwa sababu tatizo linakuwa katika hayo ya kwamba vile ambavyo Mungu ametupa ndio vinatutoa kwa Mungu, ndio vinapunguza muda wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za nini, na mimi nitakuwa mitaani nikizurura. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nikiwalingishia watu, ona Bwana amenibariki. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa mtu ambaye napenda kujifunza kwake, Daudi. Kadri ambavyo Mungu alimuinua juu, ndivyo alipozidi kutumika mbele za Bwana. Ndio maana Mungu akasema nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu. Kadri ambapo Suleiman alivyokuwa mkuu, Ndivyo alivyozidi kutembelewa na watu, akasahau habari ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ni wiki ya kukaa na Bwana. Marabazakatakabaya lakusia. Nataka niombe na wewe sasa. Wewe ambaye umesema unataka tofauti, sogea mbele hapa siku ya leo. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa haraka haraka. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa. Kama umekwama sehemu, huwezi kusoma neno, huwezi kuomba, sio hali ya kawaida. Ni kama mgonjwa akianza kukataa kula chakula, kuna shida sehemu fulani. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Thank you Jesus. Sasa nataka wewe umwambie Roho Mtakatifu kwa shauku yako, kwa sababu yuko hapa. Mwambie wewe, sawa, nataka kiu ya kusoma neno zaidi, nataka niwe na muda wa kuomba zaidi. Amsha ndani yangu uhalisia wa uwepo wako. Omba hayo maneno kabla mimi sijakuombea. Nataka wewe uombe hayo maneno. Na wewe ulioko huko omba, kwa sababu wakati wote kuna ongezeko katika nyumba ya Mungu. Paragabarazika teke bagarosi zelegebradosu shana makataka riketeligo bahana ligarahasukata barakashate kepeketo repekezondo barakaruza taragazuka baka epekezoko baragadina rabasoko bakana maha ekezeshita kabahai ripasata kabahai repasata kabahai ramasukata kabahai ramasukata kabahai ramasukata kabahai rekata kabahai rekata kabahai reparabazokotaka reparabazokotaka repalagarabazikataka ribrando zata rapasi kata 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 parakosa kata emeshotekeba emeshotekeba. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu amshe shauku ya neno lake ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Maraparabazakata rabazakataka rabazakata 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 rabazakata. Nguvu ya kuomba ndani yako. Bareshatakaba parabarabahazata parabarabahazata marakarabahaza eyaba sutaramando rokosia makatakabaha rikatekebo rikatekebo saparaba shatakaba eparagazia eparagazia paramando rokosikataka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zebetokoria tarabarukataka rakatakaba rakatakaba riparagarabahazakata peregorobosikataka emakataka emakataka. Uamsho ndani yako, ndani yako katika jina la Yesu. Ramazakatakabaha zalabahato arabarusa kataka zimaragadahataka arabashatakaba aramandorogozakata aragazukataka Holy Ghost arabatakaya. Bwana uko mahali hapa kwa nguvu. Barakataka barakataka rapakataka rapakataka. Chochote kile kilichojificha Roho Mtakatifu anakiweka wazi saa hii katika jina la Yesu. Sabaramandologoria suparatakabaha eberebaya ramazukataka shatarabaha zipaneataka lamahasi. Vifungo vinaachia katika jina la Yesu. Suya baharagayat emakatakabaha ramazukatakabaha elagalaga.